Nafasi nzuri Ndaru, ni Ndaru tena. Asman mtaalam Kayeba anacheza vizuri, lakini pasi inamkaa eneo zuri. Vital, oh wow! What a goal! Imepanda offside. Vital tayari aliweka bao la kimataifa, ilidundishwa akaifuata juu Debuda hakuifikia. Mabao ya utamu, bao asali inaitwa bao sambusa, maamuzi amelikataa, ni offside. Imetafsirika ni offside, lakini ni moja kati ya mabao ya kihistoria. Imedundishwa vizuri akaifuata juu Debuda, lakini hakuifikia. Kipimo sahihi sana katika mguu wa Ndaru ni Vital, akazamisha tu moja kwa moja, nyavu zikatikishika, mwamuzi akakataa kwamba ni offside, lakini bado mpira bado haujaanza kuchezwa, ipo sintofahamu inaendelea. Kishika bendera tayari yupo katikati mwa pitch, sijui ni kwa sababu gani, huenda ni kwa sababu usalama wake pande ile si rafiki. Ngoja tuone kwa nini yupo katikati mwa uwanja, kwa nini kishika bendera yupo kwenye pitch wakati alitakiwa kuwa katika laini yake akiwa kama msaidizi wa mwamuzi wa kati, lakini tunamshangaa amekwenda katikati mwa uwanja. Huenda ni kwa sababu ya usalama wake si mzuri, lakini pia hata huku kwenye benchi la ufundi la timu zote mbili ipo jamu inaendelea huku, zipo kelele zinaendelea huku, watu wakiwa wamesimama, wamoja wakisema kwamba lile lilikuwa bao nzuri, wengine wakisema kwamba mwamuzi yuko sahihi. Ngoja tuone kitakachofanyika. Mimi ni Ishara Update, niko na Omikana Kikofia. Naam, nikiripoti kutoka hapa uwanja wa Seve Stadium, ni huku zone ya 14. Mimi ni Ishara Update, nyuma ya kamera amekaa Omikana Kikofia. Ni kukuletea matangazo ya moja kwa moja ya huu mchezo ambao ulichezwa kwa dakika 43 pekee na ukawa umemalizika baada ya vurugu kujitokeza. Ni timu ya Young Boys dhidi ya Gisport, bao ambalo lilifungwa na Vital Nyamagana katika kipindi cha kwanza ikiwa ni dakika ya 38. Akishika bendera line A alikataa bao lile kwa tafsiri ya kwamba ni offside, kitu ambacho mashabiki wa Young Boys walikwenda kumtishia maisha na kusema kwamba baada ya huu mchezo watamaliza au kukatisha uhai wake. Maneno hayo yalimfanya akishika bendera line A kuweka kibendera chini na kukataa hawezi kuendelea na mchezo. Basi benchi la ufundi lilichukua maamuzi ya kwamba kishika bendera yule abaki nje, nafasi yake ichukuliwe na mtu mwingine. Maamuzi hayo yalikataliwa katakata na timu ya Gisport kwamba hawezi kuendelea kucheza mchezo ambao kishika bendera amebadilishwa kinyume na zile sheria za kisoka. Kwa maana hivyo mchezo huu utakwenda kujadiliwa mezani kwa mara nyingine tena, ni nani ambaye atakwenda kuzichukua pointi tatu ndani ya masaa 24 yajayo. Basi shirikisho la soka kambini Nyarugusu litatoa tafsiri halisi ya huu mchezo. Mimi ni Ishara Update, naongozana na Omikani Kikofia. Hii ni Kasako Media, Kasa Cup Round 4.
Kasako Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.